Asante.
Habari za kazi kaka?
Salama, karibu.
Hongera sana kwa kazi njema.
Asante.
Hongera pia kwa ofisi nzuri.
Asante sana.
Ya, mimi naitwa Sara.
Naam.
Naitwa Sara Daniel. Ninatokea Mlima wa Moto.
Okay.
Nimefika hapa ili tu kukupasha habari njema ambayo inaendelea Mlima wa Moto. Mlima Moto tutakuwa na kongamano ambalo litaanza tarehe 5 ya mwezi wa 12 mpaka tarehe ya mwezi wa 12.
Naam.
Na hii huwa linafanyika kila mwaka.
Ndio. Mlima wa Moto.
Yes.
Mlima wa Moto ni Mikocheni kwa yule mama wa upepo wa kisulisuli.
Yes. Hujakosea kabisa kaka, ndio hapo ambapo mimi pia nimetokea.
Nasikia yule mama alifariki.
Ya, taarifa hiyo ni ya kweli kama ambavyo unaisema ndivyo ilivyo. Kongamano hili limekuwa likifanyika kila mwaka na mwaka huu kama nilivyosema litaanza tarehe 5 mpaka tarehe 13 ya mwezi wa 12. Linaitwa Shilo.
Okay.
Yes.
Kwa hiyo tunaruhusiwa kuja na sisi.
Shilo ni nini?
Shilo ni kitu gani?
Asante sana kwa swali zuri. Shilo ni kongamano ambalo watumishi wa Mungu walikuwa wakikutanika huko Shilo kwa ajili ya kwenda kumshukuru Mungu kwa mwaka mzima. Kwa kila mwaka lilikuwa likifanyika. Hata sisi tunakutanika Watanzania wote na wasio Watanzania kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa yale ambayo ametutendea. Kwa mfano, tumekuwa na magonjwa ya korona, lakini kwa Tanzania haijakuwa hivyo. Lakini pia tumekuwa na mambo mengi ambayo Mungu ametutendea, hivyo tunapaswa kumshukuru. Kwa hiyo ndio maana tunakutana kwa ajili ya kumshukuru Mungu.
Sawa, nimepokea wito wako, nitakuja.
Wow.
Lakini Mlima wa Moto nilisikia kwamba yule bishop alishafariki.
Ndio. Ndio.
Je, hivi nani anaongoza pale Mlima wa Moto?
Oh wow, swali zuri sana. Tuko na Bishop Rose Joseph Mgeta ambaye ndo tuko pamoja naye sasa hivi.
Ni mtoto yule mama?
Hapana, sio mtoto wake, lakini ni mchungaji aliyekuwepo pale kanisani kwetu, na imempendeza Mungu kuwepo bishop katika makanisa yote ya Mlima wa Moto.
Wow.
Nadhani pia unamfuatilia kwenye vipindi vya redio, ibada.
Nasikia na najua kulichambua neno kwa kweli.
Wow, hongera sana.
Yaani anajua kulichambua. Nasikia najua namsikiliza na analichambua neno vizuri sana.
Amen. Utukufu kwa Mungu. Utukufu kwa Mungu. Tarehe 5 hiyo kongamano letu litaanza saa 3 kamili asubuhi, na siku za katikati kama Jumatatu, Jumanne, Jumatano mpaka Jumamosi litakuwa linaanza mchana. Kwa hiyo una nafasi hata ukitoka kazini unaweza ukapita tukamshukuru Mungu kwa pamoja, itakuwa ni jambo jema sana.
Kwa sisi ambao hatujawahi kufika makanisani muda mrefu, ambao tuko busy na kazi hizi, tunasikia Mlima wa Moto ni watu ambao wanatakuwa ambao wenye viwango vya kuvaa sana.
Ndiyo.
Sasa na sisi tunaweza kuruhusiwa kule kufika kule ambao tunye magari ya maana sana, yenye muonekano mkubwa, lakini hebu sijui, labda unielezee vizuri, labda naweza ku
Wow. Kwanza kabisa ni kutoe hofu. Hiyo ni taarifa ambazo zinaweza zikawepo mtaani, lakini taarifa hizi sio za kweli, kwa sababu Mungu ni wa wote wenye mwili. Mungu haangalii mavazi, Mungu haangalii magari, lakini Mungu anachokiangalia ni moyo, ili aweze kubadilisha na kuupa raha ambayo wewe unataka. Kwa mfano, mtu anaweza akawa amevaa vizuri lakini asiwe na amani. Mtu anaweza akawa na gari zuri lakini asiwe na amani. Lakini Yesu Kristo ambaye kama tunakutana kumshukuru, yeye anayo amani ipitayo amani ya watu wote. Kwa hiyo kwa muda ambao umenipa, na ningetamani kama hautojali tuweze kumshukuru Mungu kwa pamoja.
Mshukuru Mungu ofisini kwako.
Ndiyo. Ndiyo.
Basi hamna shida, sio ya makelele sana ya.
Sitafanya makelele.
Sawa.
Haya, basi tumshukuru Mungu. Baba, asante kwa neema, kwa ukuu wako, asante kwa kibali. Asante kwa ajili ya mtumishi wako ambaye ameweza kunisikiliza Bwana. Baba, ninasema asante kwa sababu ni mwaminifu. Mungu ulisema wewe Bwana usipoulinda mji akesha wakesha bure. Ninaachilia nguvu katika ofisi yake. Ninaachilia ulinzi wako Bwana. Ninaachilia uweza wako mfalme wa amani. Kila kazi zake Bwana, ninafungua kila milango yake yote Katika jina la Yesu Kristo, Mungu kamtendea aliyo mema, Mungu kamfungulie kila adui alichokiiba, kila adui mfalme wa amani anachokificha. Leo Bwana ukakiachie huru katika mamlaka ya damu ya Yesu Kristo. Sante kwa sababu wewe ni mwema, sante kwa sababu wewe ni mkuu, sante kwa sababu wewe ni kimbilio, katika jina la Yesu Kristo, amen. Mtumishi, kuna shida yoyote?
Hamna.
Lakini pia naamini ya kwamba adui huwa anajaribu kufunga mafanikio yetu, adui anajaribu kufunga yamkini ni ndoa au yamkini kila mipango ambayo tunakuwa tunaipanga ambayo Mungu ameikusudia. Kwa hiyo nikukaribishe sana Shilo, ninaamini kuna vitu ambavyo Mungu atakutendea ambavyo utaviona vya tofauti, na yamkini tulikuwa unavitamani au unavipanga, lakini kile kifika mahali vina paranganyuka, haviwezi kufika. Lakini nikushauri na nikuhakikishie, ukifika Shilo Mungu atakutendea jambo.
Amen.
Karibu sana.
Amen.
Yes, karibu sana.
Karibu sana tena ofisini kwetu.
Asante. Amen.
Karibu sana.
Amen.
Asante sana.
Aya, asante sana pia.
Karibu tena.
Mungu akubariki.
Amen.
Aya.